Tazama Paulo anavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Anafika Athena, anasimama Areopago, anawahubiria wa Athene, anawaambia nimetambua ya kwamba mnafikira, mnapenda kutafakari habari za Mungu, mnapenda kuwaza yaliyo ya Mungu. Lakini alikuwa amepita huko Athene, amekuta wameandika mabango Mungu asiyejulikana. Manake wana abudu, lakini anataka kuwafungua kifikra. Sasa anawaambia Mungu huyo ndiye aliyetuumba sisi sote. Mungu huyo ndiye ambaye mnamwabudu bila kujua, kana kwamba ni yeye ndiye mnayemwabudu, ni yeye ndiye anayewajalia baraka, ndiye anayewalinda siku zote. Lakini wengine wakawa wakamdhihaki kidogo, wengine hawakupokea vyema, wanashangaa Paulo anaongea nini. Lakini tunaona wale ambao wanapokea, Dionisio na yule mwanamke Damari na wenzake wamelipokea neno, wanafunguliwa, wanabadilika, wanaelewa. Ndugu zangu, mwaliko wetu ni kubadilika. Kubadilika huko ni kupokea Roho Mtakatifu akuongoze kwa kila jambo. Utabadilika ndani na atakuongoza kufahamu hata ambayo huyajui. Tazama Paulo, Roho Mtakatifu yuko pamoja naye, anaonyesha watu hawa wanapenda dini, wanapenda mambo, ila hawaelewi, wafungue. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kutuongoza kwenye magumu, kwenye yale ambayo yana changamoto, na pale ambapo tunapomuomba baraka zake atakuwa pamoja nasi. Yeye atujalie neema zake, tufungue. Roho Mtakatifu atujalie kazini, kwa kila jambo unapoomba, unalofanya, mkono wake Mungu uwe pamoja nawe na Roho Mtakatifu akuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tupeleke maombi yetu.